Mtazamaji, na hapa nimekutana na mama, yeye atatuambia ni mama wa mwanafunzi gani anaelekea nchini India, lakini pia kututambulisha majina yake. Habari za wakati huu mama?
Nzuri, habari za kwako?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na hongera kwa kuweza kukamilisha ndoto ya binti yako.
Asante sana, ninashukuru.
Tungependa kufahamu ni mama wa nani ambaye anaelekea nchini India kwa leo?
Mimi naitwa Devota Msuya, mama wa Ana Msuya ambaye anaelekea India leo kwenda kuchukua digrii yake ya kwanza BCom pamoja na ACCA UK.
Mama, tungependa kufahamu kwanza safari yako hii ya binti yako unaizungumziaje na mchakato mzima jinsi ulivyokuwa mpaka kuweza kukamilisha safari hii siku ya leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu ambaye ndio mweza wa yote, ambaye aliweza kutuunganisha familia yetu pamoja na Global ambayo wamekuwa msaada mkubwa sana hasa katika kipindi hiki cha COVID-19 kuweza kutusaidia mtoto akaweza kupata chuo India. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tulifika mahali tukaona kwamba itabidi tu mtoto aendelee kusoma hapa wakati tulikuwa bado hatujajiandaa vizuri kwa ajili yake kusoma hapa, lakini Global walitusaidia sana, wakatupa mwelekezo tukaweza kufuata, hatimaye mtoto wetu akaweza kupata chuo cha Sharda India.
Unazungumzaje huduma ambayo Global Education Link imeweza kumpatia binti yako?
Kwanza kabisa iliweza kutusaidia mpaka mtoto wetu akaweza kupata scholarship ya 50%. Kwa hiyo mpaka hapo waliweza kutukonvinsi sana kuweza kumpeleka kwenda kusoma kule. Pia Global iliweza kutusaidia kwa sababu wazazi wengi tunadhani kumpeleka mtoto nje lazima uwe na pesa nyingi sana. Sasa kwa mkopo huu ukiangalia na ile ada ambayo nchi kama ya India ada wanazotoa kwa kweli ni ada ambazo ni reasonable, na sisi tulijitahidi kuangalia, je, kweli chuo hiki anachokwenda kusoma na ada hii kinatambulika Tanzania atakaporudi? Global alituhakikishia kwamba vyeti vyao vimechukuliwa, vimepelekwa TCU na vimeweza kuchekiwa na kuona kwamba watakaporudi Tanzania digrii zao zitatambulika. Pia ilinifurahisha sana kuona kwamba kwa kipindi hicho cha miaka 3 atasoma hiyo BCom na pia ataweza kuunganisha na ACCA ambacho kile chuo cha Sharda kinashirikiana na chuo cha Uingereza kinachotoa ACCA. Kwa hiyo atakaporudi atakuwa tayari ashakuwa mhasibu. Hiyo kwa kweli ni kitu kikubwa ambacho kilitufanya mpaka tuamue kumpeleka India.
Okay. Hebu tuambie sasa, ukiwa kama mzazi, kuna vitu ambavyo ungependa kumshauri mtoto wako. Je, ushauri wako ni upi kwake?
Kwa kweli ninachopenda kumshauri mtoto wetu ambacho tumekuwa tukizungumza naye hata tulipokuwa tukija huku ni kwamba anapokwenda kule chuoni aepuke makundi na aweze kukaa chuoni, azingatie masomo anayoenda kusoma. Tunasema unapokwenda kugraduate, graduate with A's and not with AIDS. Kwa hiyo aangalie kila siku, msemo wangu ni huo kwamba yeye anakwenda kule atakutana watu wa mataifa mbalimbali. Ni mtoto ambaye ametoka katika shule ambayo alikuwa akilindwa, kuna matron, kuna mwalimu, lakini sasa anakwenda kujitegemea. Kwa hiyo watoto wetu kwa kweli wajitahidi sana, na hili nimelipenda kwa sababu Global katika mikutano ambayo nimeweza kuhudhuria nimeona wamekuwa wakifuatilia sana watoto. Hata mtoto anapokosa nidhamu anaongea na mzazi, na hata kuna watoto wengine ambao wameweza kurudishwa. Kwa kweli hii imetupa matumaini sana, nisiwe na uoga kumpeleka mtoto kwenda kusoma nje ya nchi. Sio shirika au ni agents ambayo ni ya ubabaishaji. Mara ya kwanza unaogopa, nilikuwa nikiogopa nikisema kwamba huenda labda hawa wanajiunga nao huenda ni matapeli, lakini baada ya kufuatilia niliona kwamba wako straight na jinsi wanavyowachukua watoto wanapokwenda kwenye vikao, wanawalisha, wanawapa huduma mbalimbali, mpaka unajiuliza hivi hizi hela kweli tunazolipa zinatosha huduma zote hizi? Kwa kweli Global wanafanya kazi nzuri sana. Mimi nikiwa pia ambaye nimeshakuwa ni mtu ambaye niko kwenye upande wa education, mimi nimekuwa ni mwalimu, ni kwa kweli nimeona kinachofanyika kwa kweli ni standard kubwa sana. Kwa kweli tunawapa Hongera nyingi sana Global.
Una lipi la kuwashauri wazazi pamoja na Global Education Link?
Mimi ushauri wangu ni kwamba wazazi, mnapotaka kuwapeleka watoto nje, msiogope mnapokuwa na Global. Kwa sababu Global inasimama badala ya sisi wazazi. Kwa sababu hapa katikati wazazi tumekuwa tukiogopa kuwapeleka watoto nje kwa sababu wanakuwa wakiharibika. Lakini nataka kuwapa moyo kwamba Global wao wanamwangalia mtoto kuanzia hapa anapoondoka mpaka sipo atakaporudi watakapokukabidhi. Kwa hiyo kwa kweli tusiogope tena, tuwe nao na pia tuweze kufika Global ambako unaweza ukapata mkopo ambao hauna riba.
Inshallah niseme amina kwa niaba ya Global Education Link.
Amina, na mimi nashukuru.
Bila shaka mtazamaji, umeweza kuona kwamba safari ya Anna Msuya inaenda kukamilika na umemsikia mama hapa akizungumzia matumaini yake makubwa, yale ambayo anayatarajia baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na taasisi hii ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link.